Na mwanamke ngangari siku ya leo anajulikana kama Dr. Paula Mwende. Yeye ni medical doctor na bado vile vile she's an entrepreneur, na nimekushow if you have any questions to ask her, anza kuuliza sasa hivi. Dr. Paula Mwende, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo.
Habari ya afternoon.
Afternoon yetu iko salama, iko salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sijui yako iko namna gani? How is your Wednesday so far?
Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi huu, fursa huu ya kuongea kuhusu maisha yangu, kuhusu career ambayo nafanya ya kuwa daktari na pia fursa ambayo niko nayo ya kufanya biashara katika nchi hili letu ambayo tunaipenda na changamoto ambazo mtu anapitia kwa biashara. Na kwangu kama daktari nasema kwanza napenda wanawake, watoto na wanawake ambao wanafanya biashara.
Okay. Sasa tu tukujue kwa undani, maybe umezaliwa wapi, umekuia kwa mazingira gani, na hichi cheti chako cha udaktari ulianza kufanya lini? So mwanzo tuambie umezaliwa wapi na maybe ni kwenye mazingira gani?
Sawa sawa, mimi nilizaliwa, sahii niko na miaka 29 na nilizaliwa humu humu Kenya, Nairobi, lakini nyumbani kwetu ni Mwingi, Kitui. Huko njo tunapowasili, alafu njo sasa nikaletwa nikasomea Nairobi. Sasa nilisoma Nairobi Primary School na high school, njo nikapata nafasi ya kwenda chuo kikuu ambayo nikaenda Jomo Kenyatta University ambayo nikasoma udaktari kwa miaka 6. Na udaktari unasoma kwa miaka 6, halafu unaenda hicho ambacho unapatiwa cha kwenda kwa fursa ya kufanya kazi kwa hospitali za serikali kwa mwaka moja ambayo inaitwa internship. Baada ya kufanya hicho internship ndio unapatiwa sasa license, hiyo ruhusa ya kupractice.
Ya kupractice sasa.
Sasa kwa hii nafasi tuna practice kama general doctor. Kwa general doctor unatibu wamama, watoto, watu wakubwa, wajawazito, kila mtu. So general doctor tuna treat hao wote.
Okay. So ulijipataje hapo kwa kusomea medicine? Kwa sababu vitu ni vingi tu ungechagua kusomea. Wewe mbona tu uliona kwamba I am good na naweza nikafanya udaktari?
Naweza shukuru walimu ambao walikuwa wanatufunza, na ndio maana nasemanga pia kwa hospitali na pia kwa kibiashara, unapopata mtu ambaye anakupatia fursa, nafasi ya kuendeleza maisha yako, mtu ambaye anakusukuma, anakupatia hiyo opportunity, anakuambia wewe unaweza fanya hivi. Unaona hata pia unaanza kujiaminia. Unaona pia unaweza anza kujiaminia kwa ambayo naweza fanya hiki kitu. So tulikuwa na mentorship program
Mkiwa sasa chuo kikuu ama mkiwa primary ama mkiwa high school?
Zote, tukiwa high school na tukiwa primary. Kama unafanya vyema kwa hesabu, sayansi, hivyo unasingiziwa, unaambiwa unaweza fanya hii, unaweza soma udaktari. Ndio sasa pia unaanza pia kujiamini. Na pia hao walimu wanafanya hiyo, they walk the journey with you na wanakusaidia na wanakupatia hizo nafasi za kuwa the best you can be. Na unaona sawa kama mtu anakuaminia, hata ukiwa kwa biashara ama kenye unafanya, mtu anakuambia unaweza kufanya hivi. Pia unaanza kuhamasisha, unaanza kujiaminia. So unajaribu, una apply na unaona haya, nimepatia hiyo nafasi ya kusoma. Ulipata alama mzuri.
So you were really good at sciences na hisabati.
Yes. And then mwalimu wangu wakanihamasisha, wakaniambia since umekuwa mzuri sana kwa hizi subjects, biolojia, chemistry, hesabu, unaweza soma ukuwe daktari. Na hivyo tu njo kitambo ulikuwa tu unaandika tu, nataka kusoma hii, nataka kusoma hii, either nilikuwa nasoma udaktari ama udaktari wa dentistry. It was either that Either or.
Either or. Okay. Asa hapa tunaangalia miaka 6. Umemaliza high school, ukachukuliwa ile kozi, ukaambiwa kwamba you're going to do 6 years. Ulichukuliaje ile? Kwa sababu unajua kuna kozi zingine huwa ni fupi, mtu anakwambia mimi nimesoma tu maybe 2 years, 3 years, nimemaliza, nimeenda nimetafuta kazi. 6 years, how was that like? Na pale kwenye darasa lenyu mlifuzu watu wangapi? Ni kila mtu ama wengine did they drop out in the middle of it all? Na maybe kuna kitu ambacho umespecialize nacho ama bado?
So naweza sema kwa hiyo kuanza shule, mnaanza mkiwa wengi kama let's say wanafunzi 200. Lakini kumaliza tulimaliza 65.
Watu walitoka.
Watu wanatoka, wengine wanabadilisha. Kwanza tukienda kwa hicho lab cha kufanya dissection ya kuangalia walio fariki, Yeah, watu walioaga, kufanya hizo, watu wanaona, "Aha, hapana, hapa siwezi endelea."
Watu walioaga.
Ukienda hospitali kuna shida mingi, watu wanaugua, na sasa hizo shida watu wanaaga. Sasa mtu anaona, "Hey, sitaweza kufanya hii kazi maisha yangu yote." So kuna wengine wanaacha tu, kuna wengine masomo inakuwa mengi. Medicine ni hicho ambayo inakuwa discipline mingi sana. Watu wengine wakienda kujivinjari, wengine wameenda furaha zao, hakuna wikendi yote unasoma, unaamka saa 10, unalala saa 4, ni kusoma saka kwa baka, saka kwa baka, na mnasoma vitu mingi kwa nafasi fupi. So kama hauna hiyo discipline ya kujiweka tu sema hapana, sahii ni wakati wa masomo, hautafaulu.
Okay. Alright. So wewe sasa ukajitolea na for the 6 years ukapiga zote clean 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 mpaka mwisho. Kuna kitu chochote maybe ulifocus nacho ukasema nataka nifanye udaktari kwa hii, ama vile umesema you're just like right now a general doctor?
Kwa sasa vile tukimaliza, hata vile watu walienda kwanza hiyo internship, kwanza unaingia unapelekwa hospitali na unasimamia wagonjwa kama 130, watu wengi sana. So hiyo kupractice ndio inakufanya ujue, ujielewe zaidi, ujue mimi napenda kuhudumia wamama wajawazito, napenda kuhudumia watoto, napenda kuhudumia watu wakubwa, napenda kuhudumia watu wanafanyia upasuaji. So unaendelea, ukiendelea, unapoendelea kupractice ndio unaendelea kujua hili ndio napenda, and this is what I'm good at.
This is what I can major in sasa.
So bado sijaenda kurudi shule chuo nao sasa kurudi tena kufanya specialization kama kuwa daktari wa moyo ni kuenda shule tena miaka 6 nyingine.
My God. Hey, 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 Mwende. Hiyo si ni miaka yote ni kusoma, guy.
Miaka yote ni kusoma, but kwa hili nchi tunahitaji madaktari na tunahitaji madaktari wengi sana.
Kwa hivyo what you're saying is mtu akiwa chuo hauwezi ukajua, yani hauwezi ukajua until umeingia kwa field, umeenda ukapractice, ndo sasa utajua kwamba mi naweza nataka kuhudumia watoto ama nataka nihudumie kina mama ambao na ujauzito ama nataka nihudumie watu ambao wako na tatizo la moyo. And then now after that tena bado lazima urudi tena shule kwenda kusomea sasa that specific thing. Wow.
Lakini hiyo ndio uzuri ya kufanya sasa medicine, inatufunza kitu ambayo inaitwa delayed gratification, tunasema hivyo kwa Kizungu. Unajua kama saa hii, na saa hii ni mwaka wa 2026. In 10 years, miaka 10 ijayo, nataka kuwa wapi? Na what do I need to get there? Because kama sasa nilikuwa najiuliza kama miaka 10 iliyopita 2016 nilikuwa bado first year.
Ulikuwa bado shule.
Ningetaka kukua pali nilikuwa leo. Yes. Kwa sababu hiyo chochote ambacho nafanya, hiyo effort yote unaweka, hizo polepole mdogo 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 mdogo, hicho ambacho zinakusaidia.
Okay. Sasa wewe kama mwanamke ambaye upo kwenye tena you are a very young lady ambaye upo kwenye hii field ya udaktari, hasa ndo before tuingie entrepreneurship, mambo ya biashara, ilikuwaje? Kuna mtu maybe kuna time alisimama na akasema kwamba hapana, wewe enda tu ufanye kitu ingine, wachana na mambo ya kuwa daktari. Have you ever had somebody maybe try to discourage you, ama imekuwaje kwenye hii field yako ukifukuzia kuwa daktari?
Wacha nikwambie, kwa hii field yetu actually ukiangalia maprofesa wanawake wamesoma, wamesoma, wamekuwa profesa. Kuna wanawake ambao tulikuwa tunapewa nafasi ya kuongea na hao, wengine wamesoma upasuaji wa kichwa, wengine wamesoma kuwa watoto, wamekuwa profesa wa kusomea, wamesomea udaktari, wamekuwa profesa wa matibabu ya watoto. Sasa tulikuwa tunaona wanawake wote na hao walikuwa wanatuhamasisha, wanatuita kando, wanatuambia mnaweza kufanya hivi, mnaweza kufanya hivi. Kwa hivyo kuwaona hivyo ilitupea hiyo motisha ya kuona haya, hawa wanawake labda walikuwa wanasoma hizo enzi za kitambo, na pia wao walihamasishwa hadi wakafika pale wako.
motisha,
Wamesoma, wanafunza wanafunzi wako na PhD, wanafunza wanafunzi wako na masters, walikuwa wanatufunza sisi tukiwa chuo kikuu, na wanatuambia, wanatuelezea hizi ndio shida nilipitia, na wanatutengenezea njia ili tuweze kuwa katika hizo nafasi zenye wao walikuwa.
So ni changamoto gani pengine umepitia so far? Like, let's talk about wewe ukiwa shule, let's talk about umemaliza sasa, maybe umeingia internship unaenda kufanya. Kuna changamoto zozote pengine uliwahi kupitia?
Changamoto ya kwanza unapopitia ni, unajua unaenda hospitali ukiwa daktari mdogo na kila mtu, watoto wote, wazee wote, kila mtu anakutegemea. Hawakuoni vile unajiona. Labda unajiona mi ni mdogo, nimetoka tu shule, lakini hawakuoni hivyo. Hospitali nzima watakupigia. Hata nakumbuka siku yangu ya kwanza kwenda internship, niliachwa nisimamia watoto 80 peke yangu. Unaitwa hospitali, wanakuita, wanakutegemea. Sasa hizo ndio changamoto, na ukianza hivyo unaona hizi ni shida kubwa, like huyu anahitaji, huyu ananihitaji, huyu ananihitaji. Kama ni kuitwa kwa hiyo ward ya wanawake kujifungua, wanakuhitaji ukuja hapo tuambie huyu mama anahitaji kwenda theater ama utaamua aje. Lakini kwa bahati mzuri tulikuwa tunafanya na madaktari walikuwa wame practice kushinda sisi, so walikuwa wanatuelezea, wanatuguide. But ukiwa hapo, vile wanasemanga, ukiwa kwa ground na wewe ndio unategemewa kila kitu ambayo, kila decision yenye una make.
Vitu ni different.
Na unajua ukiwa daktari si kama hizi career zingine, unaweza sema, unaweza toa maamuzi mabaya alafu huyu mgonjwa aumie. So you have to also have a lot of hiyo wisdom ya ku consult, uliza maswali. Hata tulikuwa tunafanya na manurse walikuwa wamefanya for long, nurse wame practice for more than 30 years. Unajua unaweza kuwa na kiburi, unaona aya, mi ni daktari, huyu ni nurse, lakini hapana. Kwa hiyo situation tunafanya pamoja na hao na wanatueleza zaidi. Hapana, ukiwa na mtoto ako na hii shida unafanya hivi, ukiwa na mama mzito akiwa na hii shida unafanya hivi, ukiwa na mgonjwa akiwa hivi unafanya hivi. Na sasa hizo ndio changamoto tulikuwa, unajua kwa kenye kwa kitabu na huyu ni binadamu, hiyo ni tofauti.
Vitu Tofauti kabisa.
Vitu ni tofauti. Sababu kwa kitabu unasoma ni kitu tu, ni kama tu ugonjwa tu, but ukiona mtu anaugua hii shida, ndio unaona hapa ni nisipofanya kenye inahitajika ama Nisipokuwa kama sisi kenye tunakuanga kwa udaktari tunaitanga on call.
Real problems now.
Sasa kama sasa sahii leo siko on call. Mtu akiwa on call, simu lazima ikwe
Ever iko on.
Unawajibika, unaitwa on call, unaenda unahudumia huyo mgonjwa. Sasa unaona kama mtu mwingine anaweza zima simu, unaona sasa unaanza kujua sasa kila kitu ninapofanya iko na impact yake.
It has consequences.
It has consequences, yes. So it is good and bad. It's challenging at first, but at the long run unafunzwa kuwa responsible because unaacha sasa hudumia hao wagonjwa na uwasiliane na walio juu yako, waambie nimepata hii changamoto hii hivi, lakini through that difficult process, that's how you learn. That's how you learn. Hivyo ndio tuliendelea kujua.
Aya, nataka tuingie break kidogo, lakini before sasa tuingie break, maybe ushaikumbana na hali kule hospitali ambayo kidogo ilifanya mpaka ukahisi we, this is tough, kama imeshai kufanyika, na kama ishai kufanyika hiyo tuambie what happened.
Na kwa hospitali, kwa bahati mbaya, tunaweza fanya matibabu yenye tunaweza, lakini saa zingine mgonjwa labda pahali ametufikia alikuwa hali mahututi, labda despite tumefanya whatever we could, our best, mgonjwa anaaga. Sasa unaona watu kureceive hiyo news ya mtu wao inakuanga changamoto kwa familia tofauti tofauti. So katika sasa harakati hiyo ya kuambia watu, nataka kuelezea poleni, huyu mgonjwa mlimleta, na kuelezea samahani, nawaambia tulifanya kadri ya uwezo, we did our best, lakini mgonjwa ameaga.
But
So that is very challenging because people react differently. Tumechapwa. Sasa unaona watu wanashindwa, ni kama haukufanya kenye ulioweza. So kwa hiyo kukasirika, wanatoa hiyo makasiriko, wanataka ni kama kuattack. Unaona sasa hizo ndio sasa changamoto sasa mtu anaweza pata hospitali.
Na maybe mentally huwa mnapitiaga counseling fulani ya kuambiwa kwamba maybe there's a patient you're dealing with, mmezoeana naye, alafu unfortunately aage ile huwa ina, does it take a mental toll on you guys? Na maybe huwa mnatayarishwa before that, huwa inafanyikaje?
Ambacho tunafanya ni kwanza unaona like kwa madaktari, mostly madaktari ni marafiki wa madaktari kwa sababu wao ndio wanaelewa. Sahii nikipigia rafiki yangu nimwambie nilikuwa na hii kesi, nilikuwa na mgonjwa alikuwa na hii shida. Sasa kuwa na hao marafiki.
Watu umesoma na hao, watu unafanya kazi na hao, hivyo ndo tunatembea saka kwa baka. Sasa tukiwa na shida fulani, unaelezea mwenzako, namwambia nilikuwa na hii shida, nilisikia ni kama hii vile ilifanyika, sikuwa nasikia vizuri, na tunaongea hivyo, tunajihamasisha, tunaambia sasa tunaweza fanya nini next time ili sasa ndio tupate sasa, kama ni for example, kama ni shida la saratani, kama ni mtu amekuja akiwa amediagnosiwa late, next time what can I do within au watu nakwanga nao, friends, familia, naambia watu kama ni hii shida usi ignore, kuja hospitali tuangalie shida iko wapi.
Tuangalie, tutatue.
So hivyo ndo tunajaribu kusema how can we make it better, because unaweza pata hiyo changamoto, let's say for example sahii ni saa katikati ya siku, pate mgonjwa ameaga, lakini hadi sasa nitoke hiyo call, kuna wagonjwa wananihitaji.
Wanakuhitaji bado.
So lazima nijihamasishe, nijicompose ndio niweze kuhudumia wengine pia ambao wananihitaji.
Okay. Acha tuingie break kidogo, we pay a few bills, alafu sasa tutarudi, utatuambia sasa journey yako as an entrepreneur other than wewe being a medical practitioner ama medical doctor. Utatuambia sasa entrepreneurship yako. Na kwanza unafanya entrepreneurship ni kitu gani? Ni biashara gani unafanya bado hii?
Yes, tunafanya biashara ya kuuza madawa. Kampuni ya kuuza madawa.
Okay. Sasa Dr. Paula, tukama dakika 2 hivi tuweze kuingia kwenye vidokezo. Sasa hebu tuambie, how did you get into hiyo journey yako ya kwanza sasa kuuza madawa?
Sawa, safari ya kuuza madawa ilianzishwa na baba yangu. Baba yangu alikuwa amesoma professionally, alikuwa mtaalamu wa kuuza madawa, pharmacist. Sasa ambayo kampuni alianza, ambayo alianza mwaka wa 1996. Na hata kabla nilizaliwa actually. So kwa vile nilikuwa shule, nilikuwa naenda naona haya, hizi ndio madawa, hizi ndio madawa zinafanya.
Vile anafanya.
So imekuwa biashara ambayo imekuwa kwa familia na ni kitu ambayo nilikuwa napendelea na nilikuwa nataka kujua, especially katika hii nchi, sababu kuna madawa ambazo ukiangalia, kuna madawa ambazo zinaletwa ambazo si hazija, they are not the best quality. So unaweza pata hata saa zingine, niko na bahati sana nafanya katika udaktari na pia biashara ya kuuza madawa, sababu katika hiyo kuendanisha pamoja, unaweza jua kama huu ni mgonjwa hajapewa dawa mzuri, unaona hata kama ni mtoto hajapewa dawa mzuri, unaona kama ataaga zaidi. Hata by the time anakuja hapo umtibu, unaona pata huu mtoto angepata dawa mzuri, dawa ambayo, kwa sababu katika hili nchi tumeona kwa miaka zilizopita kuna watu ambao wanapitisha dawa ambazo si hazijaruhusiwa kuletwa, na watu pia hawajui kuna dawa, kuna process dawa inafaa kupitia kabla dawa iruhusiwe kuuza. Sasa kuna watu wengi hawajui kuna hiyo process. Kama kuna hii dawa nakuuzia, unajua hii dawa imetoka nchi gani, imetengenezwa vipi, na kama hii dawa ni cha ukweli.
Okay. Kitu cha kwanza, umeshawahi kushuhudia, wewe unazungumziaje hichi kitu cha watu kwenda tu kwenye chemist ama pharmacy, mtu hajaenda hospitali, alafu tunaenda tu tunasema kwamba nasikia hapa koo, alafu na prescribiwa dawa? Hiyo kitu ni sawa ama kidogo ndo inaturudisha nyuma?
Kidogo inaturudisha nyuma kwa sababu kwa sisi tukiwa hospitali kuna kuanga na vipimo ambazo tunaangalia kusemekana kama huyu mtu anahitaji kumeza kama dawa specific, kama dawa za antibiotic. So unaweza pata kwamba watu wanatumia hizo dawa bila kuzingatia vile zinapaswa kutumiwa. Kama mtu anameza dawa siku 2 anasikia kama anapata nafuu, anaachana na hizo dawa. Sasa hiyo haifai. Kwa kenye ambacho inafaa kufaa ni mtu anaenda hospitali, unaangaliwa, alafu unaenda unaambiwa sasa kwa zile vipimo tumefanya tumepata uko na hii shida na utahitaji kumeza hii dawa kwa siku ngapi. Na mgonjwa naye anafuata hizo maagizo ambayo amepewa, na sasa hivyo ndo anapata nafuu zaidi.
Okay. Haya, kwenye nini ya career yako hizo 6 years and everything else, huwa mko na time maybe ya kudate na mambo ya kuoa na kuingia kwenye ndoa?
Labda wengi. No, I'm just nakuchezea. Watu wana Natania tu.
Unatania, ehe.
Lakini kuna wengine ambao wanaweza kufanya hiyo, labda unapata tu kwa classmates wengine.
Okay, so within the same circles it's easier.
Kwa sababu wao ndio wanaelewa changamoto unazopitia. Ukiambia mtu bado ni saa 4, ni Sunday, niko kazi, mtu mwingine hawezi elewa mbona uko kazi. Hata ukimwambia mtu saizi napigiwa na hospitali lazima niondoke hapa, labda tumeenda mahali tunacheka, naambia hapana, lazima niondoke niende nirudi hospitali. Kama mtu si mwenye ako kwa hiyo Ama Mtu amejitolea kukuelewa, itakuwa ngumu zaidi.
Ngumu. Ni ngumu kuelewa.
Na siku zenye zinakuanga ngumu mrefu, labda ulitarajia kutoka kazi kama saa 7, hauwezi toka sababu huyu mgonjwa anakuhitaji. So ni mtu ambaye atakuelewa na mtu pia both sides.
Okay. Haya, finally kuna madam hapa anasema alijifungua mtoto, sijui kama utakuwa na template ya kumjibu. Daktari akasema kuna infection, alafu mwili wa mtoto ulikuwa mweupe na kusema ni infection gani.
Huyu anaweza saidika kwa kukuja kwa kliniki ya watoto.
Kwa hivyo lazima arudi na hospitali.
Arudi na mtoto, na arudi na labda dawa ambazo alipewa na discharge ambayo alipewa, kwa sababu haja specify jinsi alivyojifungua. Ingekuwa vyema kujua kama alijifungua jinsi ya kawaida ama alifanyiwa operation. Ingekuwa afadhali kujua hivyo, na pia kuangalia mtoto na kuzingatia zaidi kuhusu kufanya vipimo kujua mtoto ako na shida gani.
Okay. Haya, sawa sawa. Nafikiri we really don't have time. Kuna mtu hapa nimeona message yake alikuwa anasema upatiwe kongole zako na uambiwe you're doing a good job. Hiyo message kidogo imepotea pale. Kwa hivyo unapatikana wapi kama mtu anataka kukufuatilia na aendelee kufuatilia mambo yako? Where can we find you?
Kwa sasa kwa practice nafanya Luton Hospital. Luton Hospital tuko Ngong Road. Tuna facility za ICU, tuko na HDU, tuko na general ward, tuko na ward ya watoto, tuko na MRI, CT scan. Hizo ndio picha ambazo tunafanya kuchunguza zaidi hali ya mgonjwa. Na unaweza tu patia, kama naitwa tu Dr. Paula Mwende, mtu anaweza niandikia message, anaweza mwambia patie wakati wa kuja hospitalini tumwangalie ili ndio tumhudumie zaidi vile tunaweza.
Asante sana kwa kuja, daktari. We wish you all the best. You're doing amazing. Keep soaring, keep shining. Alafu tena tunakushukuru sana kwa muda wako ambao umetutengea hapa ndani ya Mchikicho.